Kawaida.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Naona na utambulisho wako, Mungu ibariki Tanzania.
Sio hiyo tu, kuna vingine vipo nyuma.
Kuna nyingine mimi ni
Mimi mzalendo wa kweli, au sio?
ukweli tumeiona kabisa, unaashiria bana ushindi wa mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso au Burkina Bay. Leo mchezo wetu wa pili. Kwanza imani yako kabla hujajiweka hizo tatu za kuwa na imani ya kwanza, una imani gani kwanza kuelekea huu mchezo?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba mchezo wa kwanza tumemaliza salama na kuweza kupata ushindi.
Kweli kabisa.
Kwa sababu hata wenzetu tumeona kule Uganda wamepigwa gongo tatu.
Naam. Gongo?
Gongo tatu.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tuna haki ya kujipongeza bwana.
Kweli.
Tuna haki ya kujipongeza, wachezaji wamefanya kazi mzuri.
Ndio.
Hii ni mechi ya pili, mechi ambayo inaweza kutupa sisi mwongozo kwenda kwenye hatua nyingine ya 16 bora. Tukishinda leo maana yake tumeshafuzu moja kwa moja hatua ya 16 bora. Kwa hiyo ni jambo la kushikamana, jambo la kuwaombea wachezaji ili waweze kupambana, tuweze kupata matokeo mazuri kushinda hata yale yaliyopita. Kwa sababu wakipata matokeo mazuri, magoli yakiwa mengi, hata wanaweza kupata pesa nyingi wanazipata kupitia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kaendelea kuokota ile la mama kabisa.
Wanaendelea wakipiga goli 4 wanaokota milioni 40 pale.
Vizuri sana kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba waendelee kupiga magoli mengi mengi ili waweze kuokota kwa mshua mwenyewe.
Hivi kweli wakikuuliza labda hamasa yako katika mchezo wa kwanza, unafikiri iliwatosha wachezaji kuwapa morali kukiwasha uwanjani?
Yaani hamasa ya mchezo wa kwanza iliwapa wachezaji kuweza kupambana kwa sababu mashabiki walikuwa wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tusichoke tu kwamba kujitokeza viwanjani ili tuweze kuwapa support kubwa, kwa sababu support yetu ndio wanahitaji wao nini wachezaji. Bila sisi hawawezi kufanya lolote. Maana yake sisi tukijitokeza wengi ndani ya pichi, wao ndo wanaongeza nini juhudi ya kupambana uwanjani ili kuweza kufanikisha jambo letu.
Ndio.
Yaani sisi ndio mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanahitaji uwepo wetu uwanjani. Tusipokuwa sisi maana yake wale hawawezi kupambana vile ipasavyo kuweza kwa sababu slogan yetu inasema kwamba tunahitaji kombe la chani. Kombe la chani hatuwezi kulibeba bila kufanya nini, kushikamana.
Linakuja nyumbani.
Kwa ndio jambo la msingi.
Kushikamana.
Yeah.
Kuna kasumbi ya mashabiki wengi wa Taifa Stars kuja, huwa wanakuja kama wanabipu hivi, twende au tusiende. Kama leo huoni mashabiki, lakini mchezo wa kwanza walikuwa wamejitokeza kwa wingi, una ujumbe gani labda kuwafikishia wao ambao bado wako nyumbani wanasikilizia, akishinda ndo twende, labda anasikilizia sikilizia?
Mimi ujumbe wangu siku zote bwana nasema kwamba Tanzania ni ya kwetu, Stars ni ya kwetu.
Ndio.
Ukipenda Tanzania maana yake unaipenda Stars.
Ndio.
Sio unapenda vilabu vingine alafu Tanzania ukawa uipendi Stars.
Ndio.
Utakuwa wewe sio mzalendo. Mzalendo ni yule ambaye anapenda kwanza nchi alafu vingine vinafuatia.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la msingi ni kuweza kujitokeza viwanjani. Kila mchezo uliokuwa mbele yetu ni mchezo mgumu.
Ndio.
Hawa ndugu zetu mechi ya kwanza wametoka sare bila kufungana.
Ndio.
Kwa hiyo leo hawatocheza kama labda walivyocheza mchezo wa kwanza, ni kucheza nao kwa umakini kwa sababu hao wamepoteza mechi ya kwanza. Tunaweza kuzungumza katika timu ambayo imepoteza nayo imepoteza Mauritania. Kwa hiyo ni leo kuwapa support wachezaji ili waweze kupambana kuweza kupata ushindi ili kuweza kujihakikishia 100% kwamba tumefuzu hatua ya 16 bora.
Ndio.
Kwa mashabiki wenzangu kokote waliko tujitokeze viwanjani, tusije tunakuwa tunabipu bipu, itakuwa sio. Tukijitokeza viwanjani tukiwa wengi, hata sisi hata wachezaji wenyewe wanafarijika sana kuweza kupambana. Yeah.
Kuna kitu kimoja anasema mpira huwa ni mchezo wa wazi, unaonekana kila mtu anaona kinachofanyika. Labda wewe katika mchezo wa kwanza una sehemu gani labda uliona hapa bana Stars alipwaya, hapa Stars alizingua?
Mechi ya kwanza kwa kuangalia kwa haraka haraka tu.
Ndio.
Mechi ya kwanza ilikuwa shida kwenye swala la nini mwishoni, yani kwenye kufunga pale.
Kwenye kufunga.
Walikuwa wachezaji wangu hawana utulivu. Mimi na imani kwamba mwalimu Hemed Morocco amelifanyia kazi.
Ndio. Na amebadilisha.
Watajirekebisha wachezaji wawe na utulivu tu. Timu inacheza vizuri kuanzia nyuma kwenye defense, kwenye ushambuliaji.
Basi.
Shida pale mbele wachezaji hawana utulivu.
Ndio.
Umeelewa? Wakishafika sehemu ya kufunga wakiwa na utulivu, mimi na imani mechi tunamaliza mapema tu. Yaani dakika za 45 za kwanza mechi inaisha. Kama wakiwa na utulivu tu.
Mimi naondoka na kauli yako kwamba wakirekebisha sehemu gani tunamaliza mechi yetu mapema.
Yaani sehemu ya kwenye kufunga tu pale pale mbele kwenye mastreka pale. Wale wachezaji wa mbele wakiwa na utulivu tu, mechi inaisha mapema.
Naam.
Dakika 45 za kwanza mechi tunaenda kuimaliza. Sisi kipindi cha pili tunakula mtoli. Umenielewa? Na nawaambia kwamba tuna haki ya kujivunia Stars yetu.
Ndio.
Tumefanya kazi kubwa, mchezo wa kwanza tumeshinda. Ndugu zetu wamekula gongo tatu. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kujivunia.
Ndio. Basi tuondoke na hili linakuja nyumbani.
Hii chani ya kwetu tukishikamana.
Hii chani
Chani ni ya kwetu tukishikamana.
kama ilivyo pamoja.
Timu ipo bwana. Hii unaona hii timu hii. Hii timu tunaomba viongozi waitengeneze.
Ndio.
Sehemu za kuboresha ni ndogo ndogo tu.
Ndio.
Hii ndio timu ambayo itakwenda kwenye AFCON 2027 itaenda kutufanyia mambo makubwa. Kwa sababu sisi ndio waandaaji 2027.
Ndio.
Kwa hiyo waitengeneze timu vizuri, waongeze sehemu, waangalie sehemu gani ambayo imepungua, Waweze kutuongezea wachezaji ambao tunajua hapo bana AFCON 2027 tunaweza kufanya jambo. Kwa hiyo tunawaombea tu viongozi. Tunamsifu kwanza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kwenda kusupport michezo.
Ndio.
Pia tunampongeza rais kuwahi kutokea Wallace Karia. Huyu ndio rais wa kuwahi kutokea Tanzania kwenye swala la michezo. Ndio rais wa Rais Karia kuwahi kutokea Tanzania. Hakuna rais kama yeye. Tunampongeza na tunamuendelea kumuombea. Kama mimi binafsi Mustafa Likuti namuombea ili aweze kufanya vitu vizuri zaidi ya hivi. Nilikuwa nasononeka sana kwa vitu viko vinaendelea kule upande wa TFF kule. Lakini namshukuru kwamba ameweza kupata ndio kwa mgombea pekee kwenye kiti cha urais. Kwa mimi namuombea aendelee kufanya mambo mazuri kwa sababu katufanyia vitu vizuri. Mimi kwa akili zangu sijawahi kuiona Stars inafuzu back to back kwenye mashindano ya AFCON. Lakini kwa uongozi wake yeye amefanya jambo zuri. 2019 tulikuwa pale nini pale Ivory Coast. Sasa hivi tuko Morocco hapo tunacheza AFCON. Leo hii tunavyozungumza tuko kombe la Chani. 2027 tunaandaa wenyewe. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza viongozi akiwepo rais.
Na Stars yenyewe kiujumla.
Ashe wangu. Wewe kama upo, unajua maisha nakwambiaje, sikiliza. Usiangalie ya nyuma, angalia ulipo umebadilika kitu gani. Umeelewa? Ukiangalia kwamba ulikotoka na ulipo na unakoelekea, huwezi kutukana viongozi. Utawasifia viongozi.
Basi
Kwa hiyo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Stars, Mungu ibariki viongozi wote.
tunaondoka, Mungu ibariki.
Tanzania, Mungu ibariki Stars, Mungu ibariki viongozi wote wa mpira.
Asante sana.
Asante.